Hiyo Telegram kwenye simu. Sasa ukinitumia chochote kwenye simu, hata ukinihamishia Telegram inakuwa issue. Kwa na prefer kuitumia tablet kwa sababu inakuwa kwa sababu ya kazi maalum.
Ah. Ah.
Ah, inakuwa ni mtihani.
Ah, okay, pole bwana.
Ndio kubwa.
Vipi brother?
Hmm?
Nasema vipi?
Ah, hivyo hivyo mzee, tunasikia kelele za misikiti Kariakoo bwana, vurugu tu.
Uko Kariakoo?
Ya, nipo Kariakoo.
Ah, nasikia kelele za misikiti huko.
Ah, acha tu. Yaani unajua Kariakoo misikiti iko mingi. Ah, acha, yaani ni kero tupo.
Pole ndugu yangu.
Ah, ndo maisha, ndo maisha. Sikukuu yao tupate shida wengine.
Ah, kwa kweli.
Ya. Mhm. Hebu twende sawa.
Sawa. Okay. Sasa tukilifaa nyuma tulipoanza kujifunza
Ah,
ni kuhusiana na movement za soko.
nifunge madirisha.
Halo.
Ah, no, nilikuwa nafunga madirisha. Maana hii kelele hili mzee inakwaza kinoma.
Ah.
Ah, wewe endelea.
Okay.
Nakusikia vizuri.
Yes. So tukilifaa nyuma tulipoanza kujifunza ni kuhusiana kwanza na movement za soko, ambapo soko linapokuwa la move kwa series za aina tatu. Kuna high highest na move kwa kwenda juu, high highest, high lowest, high highest, high lowest, high highest, high lowest, then na kushuka high highest, high lowest, high highest, high lowest, high high, high lowest, na tunasema range, si ndio eh? Na move kwa range, si ndio? Price inakuwa haija move kwenda juu wala haija move kwenda chini. Sasa price yetu inavyokuwa ina move inatengeneza high and low, high and low, high and low. Hizi sio structure tu, hizi kitu ambacho kinasababisha hii price ku move kutengeneza high and low. Kuna matabaka mawili ambayo yanasababisha hii price kutengeneza hii kitu. Kuna stop orders na limit orders. Means kwamba price inapokuwa inavunja juu it follows the stop orders, si ndio eh? Ambayo inafuata stop orders ambazo zinakuwa zipo juu. Alafu baadaye sasa inavyorudi kuja chini inakuwa wanafuata limits orders. Sawa eh? Ambazo zinakuwa ziko katika maeneo fulani ambayo inakuwa imetengenezwa na soko. Sasa price inapokuwa inatengeneza, inavyokuwa ina move kwa kutengeneza hizi high and lows, inatengenezea area ambazo hizo area huwa ndio tunakuja kuchukulia maamuzi yetu. Sawa. Sasa inatengeneza hizo areas zinaitwa liquidity area. Sawa. Kwa price inapo move inatengeneza high low, high low. Kwa kutokana na matabaka mawili inakuwa inatengenezea area zetu ambazo tunakuja kuchukua za kuchukulia maamuzi. Sawa. Ambapo sasa katika hayo maamuzi kuna kitu tunakiita liquidity engineering. Liquidity engineering ni formation ambazo huwa zinatokea sokoni kwa ajili ya sisi kuchukua maamuzi, ila katika mazingira fulani ambayo yanasababisha sisi tuje kuchukulia maamuzi kutokana na ile liquidity engineering ambayo itakuwa imetokea mazingira yale pale. Sasa liquidity engineering iko vipi, si ndio? Kwamba soko linapokuwa obvious, soko huwa la move kutengeneza hizi nani hizi point zetu za juu na za chini ambapo tunasema resistance and support, ambapo soko sasa huwa la move katika hizi point, si ndio eh? Sasa tumezoea soko likifika hapa huwa lina touch then na kuondoka, si ndio? Sasa liquidity engineering zina sehemu maalum za kuja kuchukulia Maamuzi yetu, yani ni formation ambazo zinatokea katika mazingira fulani, muda fulani, ili tuweze ambazo tunaweza tukachukulia maamuzi, si ndio? Sasa soko huwa la move kuja katika hizi low point and high point, ambapo soko likifika hapo huwa lina touch na kuondoka, ambazo hizi sehemu tunaziita liquidity pools, ambazo zina push price. Hii ina push price kushuka chini, hii ina push price kupanda juu. Sasa kwa mfano hii ni point yetu, si ndio? Price inapokuwa inakuja katika mazingira haya, si ndio? Pap. Obvious, tukitaka kusell price inahitaji buyers ili iweze kusell. Kivipi? Maanake price itakuja itatouch hapa, then itashuka, then itaondoka, si ndio? Kwenda kugusa stop order zetu, then itashuka, si ndio? Ikija kushuka, okay, ngoja nieleze kitu kimoja. Fanya hivi kwa urahisi. Sawa, liquidity engineer ikoje? Liquidity engineer ni pale price inapokuwa imekuja katika point, si ndio? Ilipofika katika point hii tunaita the highest, tunaita furthermost deviation. Okay, price inakuwa imekuja imetengeneza high highest, then imekuja imetengeneza high lowest. Then inapokuja inaenda kwenye point yetu ya furthermore deviation, inagusa na kuondoka. Ikishuka chini inarudi kuvunja aka ka area. So wakati mwingine inaweza ikavunja hii area ya chini au inaweza isivunje, lakini itapokuja itashuka chini then itarudi usawa wa hii upande wa kushoto ambao huku ndo tutakuwa tuna refine kwamba okay, price imefika maeneo haya. Kwa hiyo ikigusa hapa hivi then itaondoka. Sasa hapa kuna aina mbili zinaweza zikatokea. Aina ya kwanza, price inaweza kafanya hivi, ikapanda, ikashuka, ikaja ikapanda, ikashuka, isifanikiwe kufika huku chini, then ikaishia hapa, lakini ikagusa katika hii point yetu ambapo sasa hichi kitendo tunakuita liquidity engineering. Maana yake inakuwa imekutengenezea hapa hivi. Maana yake hapa kunakuwa kuna candle inakuwa imemove kupanda juu, alafu hapa kunakuwa kuna candle inakuwa imemove kushuka chini, alafu upande huu kunakuwa kuna candle imeacha wicks. Maana yake sasa huku tunaweka ile point yetu kwenye body ya candle ambayo inakuwa imetokea upande wa kushoto huku. Then hapa kuna candle ambayo inakuwa imemove kupanda juu, hapa kuna candle ambayo inakuwa imemove kushuka chini. Sasa baadaye price inavyorudi katika hii point yetu ambayo tumeweka ndo sehemu yetu ya kuingia kufanya maamuzi yetu, price inakuja inagusa inaondoka. Sasa ukikuta formation ya aina hii, maana yake hii inakuwa ni risk, inakuwa haina orders nyingi, yani inakuwa order zake zinakuwa so strong compare na hii hapa. Hii inakuwa unapanda, unashuka, unapanda, baadaye price inakuja ina move inashuka below hii point ya chini hapa ambayo ni tunaita low lowest, ambayo inakuja price inakuja imevunja, inakuwa imeshift, alafu inarudi katika point yetu hii hapa. Sasa ikirudi hapa juu, ikigusa tunaondoka. Hii tunaita liquidity engineering. Ni formation ya ambayo tunaitumia kufanyia maamuzi sokoni, lakini huwa inatokea katika mazingira fulani, haitokei ni mazingira ambayo yaturuhusu sisi kupush soko either kwenye inatokea katika reversal au katika continuation, ila katika mazingira ambayo price yetu inakuwa imetutengenezea ambayo tunaita liquidity area. So ndo sehemu yetu ambayo hii ni moja ya formation ambayo tunatumia kufanya maamuzi sokoni. Mpaka hapo tuko sawa?
Ya, uko sawa, ila kuna kitu kimoja kinakuwa kina miss katika mazingira yako.
Ndio.
Unajua, unapokuwa unajaribu kuangalia kitu ili uweze kukielewa, focus zaidi sio kwenye mazungumzo, ila focus kwenye key points.
Ndio.
Unaelewa? Zile key points zinaweza kubeba wewe, kwa sababu zile key points zinabeba tunaita criteria.
Ndio.
Zile criteria zinakuwa zinahitajika kwa sababu ya kutengenezea mazingira ya kuweza kujua nini cha kufanya kutokana na mazingira unaokuwa unafanya wewe.
Unaona?
Ndio.
Kwa mfano, let's say tunapokuwa tunazungumzia order flow, order flow nasema ni ule mtiririko ambao unakuwa unatengenezwa na mazingira ya soko kwa sababu ya kuweza kutengeneza urahisi au wepesi wa jambo fulani kuweza kufanyika ndani ya soko, si ndio?
Ndio.
Ambapo ile order flow ili iweze kukamilika lazima process ya liquidation iweze kufanyika, si ndio?
Ndio.
Sasa ile process ya liquidation inakuwa inafanyika sasa, ndio inafanya sisi kuweza kutambua uhalisia wa soko na uhalisia wa muda na uhalisia wa mambo yanakuwa yanafanyika kutokana na mazingira ya ule muda tunakuwa tunaangalia hapo. Sasa tutakuja kugundua kwamba uchumi unakuwa umegawanyika kutokana na mazingira ya muda, si ndio? Kwa maana kuna kuwaga na takwimu zinazotoka kutokana na mazingira ya saa, kuna takwimu zitakazotoka kutokana na mazingira ya siku, takwimu zitakazotokana kutokana na mazingira ya wiki na kuelekea juu kama ni kushuka chini, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa baada ya kutambua mazingira yote, tunakuja kurudi katika point moja. Sasa ule yale mazingira ya muda sisi yanakuwa yanatusaidia nini? Sasa ili yale mazingira yaweze sisi kuweza kuyatambua yanatusaidia nini, na zile takwimu zinatoka kwa sababu ya misingi gani? Ile misingi ndio inatusaidia sisi kutoweza kutengeneza itilafu katika maamuzi yetu, sawa eh?
Ndio.
Sasa ile misingi yenyewe sasa ili uweze kuitambua, inabidi uweze kutambua ile process ambayo inatengeneza hiyo misingi, ambayo process yenyewe ndio inatoka ni process ya liquidation, sawa?
Sawa.
Ambayo ile process ya liquidation sasa, ili uweze kuitambua vizuri, inabidi uweze kutambua kwamba liquidity ni nini. Umeelewa?
Ndio.
Sasa tukizungumzia liquidity, tunakuja kugundua kila industry itazungumzia liquidity tofauti kutokana na mazingira husika, si ndio?
Ndio.
Lakini sasa kwa sisi traders tunasema kwamba liquidity they are simply buy or sell orders. Kwa maana hii tukizungumzia liquidity kwa sisi traders, liquidity they are simply buy or sell orders, si ndio?
Ndio.
Hiyo ndo liquidity. Hakuna definition nyingine. Industry yako wewe ambayo unaifanyia kazi ina define liquidity tofauti, si ndio?
Ndio.
Kwa mfano let's say wewe uko kwenye medical industry, si ndio?
Ndio.
Wewe uhitaji wagonjwa, unahitaji magonjwa, kwa sababu magonjwa ndio yatakuletea mgonjwa. Kusipokuwa na magonjwa, kutokuwa na mgonjwa. Mgonjwa atahitaji huduma zako.
Sawa. Sahihi.
Umeona vizuri? Kwa hiyo huwezi ukatengeneza mgonjwa pasipokuwa na magonjwa.
Sahihi.
Kwa hiyo magonjwa ndio inakuwa ni liquidity, ndio maana unakuja kugundua mashirika mengi yanayotengenezea madawa ndo hayo unakuja kugundua yanajihusisha na kutengeneza magonjwa vile vile. Unakuja kugundua kwamba kuna magonjwa ya kutengenezwa kama corona, HIV, si ndio? So unakuja kugundua ni magonjwa yaliyotengenezwa na mashirika yanayohusiana na the same kind of industry.
Ndio.
Umeona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo that is liquidity kwa upande wao. Kidogo ya forex trader, liquidity is simply buy or sell orders, hakuna kingine. So this is the key point. Liquidity is equal to buy or sell orders. Hizi orders zinakuwa na matabaka mawili. Tabaka la kwanza tunakuwa tuna limits, tabaka la pili tunakuwa na stops. Si ndio? Baada ya kutambua matabaka mawili tukasema sasa haya matabaka ambayo tulikuwa tunazungumza ndio nakamilisha process ambayo inaitwa
Ndio. Deshi.
liquidation. Yeah. Ambayo process ya liquidation sasa ndio process ya kuweza kuona zile highs and lows zinazotokea katika soko.
And laws.
Umeelewana vizuri? Baada ya kutambua sasa liquidation sasa is equal to highs and lows zinazotokea kwenye soko, si ndio?
Sahihi. Ndio.
Ambazo hizi highs and lows zinatokana na hii process ya kufill hizi orders za aina mbili. Unaona vizuri? Kwa sasa tukirudi katika point kwamba hizi buy or sell orders zinapatikana wapi?
Okay.
Tukasema zinapatikana kwenye highs, kwenye lows na kwenye ranges, ambazo haya maeneo sasa waga tunaitaga liquidity pools. Unaona vizuri? Kwa liquidity ni kile kinachopatikana ndani, lakini sio eneo.
Nimekuelewa. Okay.
Kinachopatikana ndani ni nini? Ni hizi order za aina mbili, either kama ni buys au kama ni sells, si ndio?
Ndio.
Ila tukarudi katika point moja ya msingi kwamba the funny thing kuhusiana na hizi order ni kwamba tunapozungumzia buy liquidity waga ipo juu na sell liquidity ipo chini. Yetu tunaambiwa kwamba we have to buy on the lows and sell on the highs.
Nice.
Kwa utaratibu gani? Tunarudi katika point kwamba wanapotuambia to buy on the lows and sell on the highs ni kwamba we have to only buy or sell after liquidity has been engineered. After liquidity has been engineered, si ndio?
Has been engineered. Ndio.
Yeah, okay. Baada ya liquidity kuwa engineered, maana yake sisi hizi area zetu ndizo zinakuwa zina maana, na tukasema sasa hiyo process ya engineering liquidity, kwa sababu engineering of liquidity ni process, sio strategy, sio formation, ni process ambayo inakuwa inatumika. Na nikatoa baadhi ya mifano kutokana na mazingira hayo, tukasema sasa hii process engineering of liquidity, ili uweze kuelewa sasa inabidi urudi katika key point ambayo ilikuwa ni process ya liquidation, si ndio?
Ndio.
Tukasema kwamba pale tunapojaribu kuangalia hizi order za aina mbili na matabaka yake ambayo tunakuwa tunaangalia ambayo ni limit na stops, yanakamilisha process ya liquidation.
Lakini sasa process ya liquidation sasa unaweza kutambua kwamba ni process ambayo inafanyika, lakini haiwezi ikatutengenezea mazingira ya maamuzi bila kutambua how liquidity is being engineered. Lakini sasa tukirudi katika point ya process ya liquidation, tukiweza kuielewa, vitu tuielewe kutokana na ule mtiririko ambao unakuwa unatengenezwa kutokana na mazingira ya muda au mazingira ya formation ambazo zinakuwa zinaform katika soko letu. Sasa baada ya kutambua hilo, tukasema kwamba katika kawaida, katika conventional type of way ambayo imetengenezwa siku zote ndani ya soko, ambayo tukawa tumeambiwa kwamba in order for us to make a trading decision lazima tuwe na levels, ambazo zile levels tukasema za kuchukua maamuzi. Tukasema kuna level nyingine tutaziita levels of support na level nyingine tutaziita levels of resistance, ndio ambapo tukasema kwamba level of resistance labda tukasema kwamba tukatumia the highs na levels of support tukatumia lows, ndio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukasema kutokana na mazingira haya, hizi terminology zikaweza zikabadilika kutokana na mazingira ya muda, kwamba mazingira, kwa sababu muda unazidi kwenda, unaweza kugundua zile terminology zinazidi kubadilika, si ndio?
Ndio.
Wengine wakaita nini floor and ceiling, wengine akaita levels za supply and demand, japokuwa kila mtu anakuja na criteria zake ambazo kwa anaziangalia. Ila sisi tukasema kwamba tunapokutana na levels kama hizi, tukasema let's say tukutana na highs au tukutana na lows, sawa?
Ndio.
Kwa mtu ambaye anakuwa tambua alisikia soko, hatasema kwamba this is actual level of support resistance, level of supply or demand, ila atasema kwamba these are simple areas of liquidity, sawa?
Ndio.
Tukasema these are simple areas of liquidity ni kwa sababu these are areas ambazo zenyewe sasa kazi yao ni kutengeneza mazingira bora ambayo anaweza akaleta mzunguko ndani ya soko, ambao ni mzunguko ndani ya soko utakutegemea kutokana na the type of liquidity ambayo inakuwa inawasilishwa na ile formation tunakuwa tumeiona sisi. Unaona vizuri?
Ndio.
Kwa mwisho wa siku sasa huwezi ukaona kwamba ukaletewa mfumo ambao unajaribu kuwasilisha the bearish type of formation na ukaenda kutafuta bullish liquidity. Hapana, inakuwa iko sahihi, si ndio?
Ndio.
Sasa kutokana na mazingira haya sasa tunapokutana na formation kama hii, kwa mtu wa kawaida anaweza akasema bwana, this here is a resistance, it's a resistance here, akasema this here is a support. Lakini kwa mimi binafsi nitasema kwamba these are actual areas of bullish liquidity or areas of bearish liquidity, sawa?
Liquidity.
Yeah. Sasa tukasema kwamba kwa mfano let's say tunaporudi katika ile matabaka mawili ambayo tunasema ni limits na stops ambayo lazima ichukuliwe process liquidation iweze kukamilika.
Limited.
Tukasema kama hizi ndo current price zetu sisi, na tukataka kutumia stop order. Kwa hiyo maana yake katika bullish type of formation stop order tutaka kutumia na buy stop, tutaweka order yetu juu, na kama tutaka kutumia sell stop, maana tutaweka order yetu chini.
Chini.
Ndio? Na hizi ziweze kuwa full, lazima price iweze kupita aggressively na kuzichukua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo tutatumia limit order zetu, tutaweka above the current price kama katika sell, na tutaweka below the current price kama ni buy. Kwa hiyo tutategemea price ije kurudi kuconsume, kuvunja, kurudi kuconsume, kuvunja. The same process itaendelea over and over, ambapo ndo inakamilisha process ya liquidation.
Ndio.
Unaelewa vizuri eh? Sasa baada ya kutambua hili, unakuja kugundua kwamba criteria zilizokuwa zinahitajika ni kuweza kuona level na ile level ili kuweza kuwa qualified kama it's a bullish level au bullish type of liquidity, maana yake lazima tuone higher high.
Nimekuelewa.
Hii ni higher high, sawa, kwa sababu kuna high nyingine iliyokuwa juu yake, ila ikiwa hivi hivi, these are just highs. Unaona vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo unaposema kwamba hii ni higher high, lazima price iweze kuexceed, kwa sababu higher high ina signify yani price kuweza kufill ile orders ambazo tunasema ni zile stop orders, sawa eh?
Ndio.
Alafu price inaporudi sasa inafanya pullback na kuja kuchukua limit orders. Kwa hiyo maana yake higher high inakuja kutengeneza higher low. Ile higher low ina signify ule yani kuja kufill ile part nyingine ya liquidity ambayo inakuwa ni limit. Ili price iweze kwenda kufill tena stop, inarudi kufill limit na kuvunja kufill stop na rudi tena kufanya nini? Kufill limit. Sasa kukutana na range type of formation, ndio kutana na hii formation inayokuwepo hapa. Unaona vizuri ambao these are simply just highs ambazo zinakuwa zimeform. Sasa the funny thing ni kwamba ambacho watu wengi sana wanakuwa mkitambui, na hii ni detail ambayo sikuiwekaga, ni kwamba most of you mnafundishwa na vitabu vinawaambia kwamba level inapoguswa mara nyingi maana yake inaonyesha kwamba ni level yenye nguvu, si ndio?
Ndio.
Lakini kitu kimoja ambacho wengi hamkitambui ni kwamba the more level inapozidi kuguswa, maana yake ile level inazidi kuwa dhaifu. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Kwa sababu kuanguka level ni kutokana na liquidity iliyokuwepo pale, si ndio? Ila the more price inakuja inagusa ile level, let's say price inakuja inagusa mara kwanza, gusa mara ya pili, maana yake level inazidi kuwa weak.
Ndio.
Ndio maana level iguswa sana inakuwa na chances kubwa za kuvunjwa. Ila sisi tukaja kuambiwa kwamba level inapoguswa mara nyingi inakuwa iko nini? Inakuwa iko strong, kitu ambacho sio sahihi.
Strong.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Lakini sasa level inapokuja kutengeneza mazingira Ya sisi kuweza kuchukua maamuzi inakuwa ni level ambayo inakuwa imekamilisha zile criteria ambazo zinaweza kutengeneza mzunguko ambao wao walikuwa wanaokosa mwanzo, ambao hiyo process ndio tunaitaga process of engineering of liquidity, ambayo tunasema ni pale kwamba watu wanapotaka kutengeneza wanunuaji ili waweze kuuza au kutengeneza wauzaji ili wao waweze kununua.
Iweze kununua.
Sawa, eh?
Ndio.
Ambapo sasa hii process ikitengenezwa sasa ndio inakamilisha process ya engineering of liquidity, na hizi level tunazoziona sisi sasa, either kama ni range, maana yake itakuwa iko qualified kama it's an area of bearish setups, au inaweza ikawa no bearish setups sasa baada ya liquidity kuwa engineered.
Liquidity. Sawa.
Sawa, eh?
Ndio.
Yeah, kwa sababu kama ni vile engineer ndio tutakuwa tunasema kwamba ni bearish areas of bearish au bullish liquidity, lakini baada ya liquidity kuwa engineer tayari, kwa sababu sasa ndio formation inakuwa imekamilika, kwa maana yake setup yako inaweza ikachukua maamuzi kutokana na mazingira tutakuwa tunaangalia sisi. Elewa vizuri hapo.
Nakuelewa.
Baada ya hapo sasa price ikisha engineer liquidity, tunachotegemea formation hii tunaweza tukaijua tukaichukulia maamuzi na price ikaelekea katika upande wetu. Kwa mwisho wa siku sasa, kama ilikuwa katika trending market, maana tunasema ni higher highs na higher lows, lakini when price iweze kuengineer liquidity, maana yake lazima price irudi ndani ya ile eneo, either ivunje hapa au irudi tu, lakini yupo ndani ya ile eneo ili iweze kufanya continuation, si ndio? Either nyingine inaweza ikaja ikavunja na ikafanya continuation. Tukasema lazima tuweze kujua sasa tuna form ngapi na kutokana na mazingira gani. Na tukasema hizi zote zinakuwa ni sahihi, ila moja odds zake zinakuwa ndogo na nyingine odds zake zinakuwa ziko juu zaidi. Tofauti ni kwamba unajua price, tukajua kuzungumzia katika directional bias, tukasema kwamba price inachokifanya inakuwa inakamilisha process ya liquidation, si ndio? Ambayo liquidation sasa tunasema kwamba inakuwa inajaribu kuonyesha sisi mazingira ambayo tutakuwa tunahitaji kuyaona ili kuweza kutengeneza mazingira bora ya kimaamuzi, ambayo tukasema sasa lazima tuweze kujua price ipo katika mtiririko gani ili kuweza kujua sisi tutajiposition vipi. Ila tukasema ili tuweze kufanya hayo maamuzi inabidi tuweze kuya group, kuzigroup hizi time frames katika makundi mawili ambayo inaweza akafanya kazi pamoja, yani akaweza kutegemeana kwamba lazima mmoja aweze kutawala mwingine aweze kufuata, si ndio? Ndio tukaja kuzungumzia directional bias, ambayo katika directional bias sasa, katika directional bias tukasema kwamba in order for us to determine the direction of the market, maana yake lazima tuweze kugroup zile time frame katika makundi mawili, ambapo kundi la kwanza linakuwa ni constant, kundi la pili linakuwa ni situational, si ndio?
Sahihi. Basi. Ndio.
Ambapo constant na situational, tukasema situational sasa ndio ile time frame ambayo inakuwa tutaita time frame baba mwenyewe sasa inaweza kutupa sisi mazingira ya kuweza kujua sasa price inaelekea wapi na kwa nini, yaani tunaipa nguvu ya tuseme kwamba ya utawala ya kuweza kutengenezea sisi maamuzi, ndio.
Sahihi.
Alafu tukasema situational time frame, tukasema ndio ile time frame sasa ambayo yenyewe kazi yake ni kureact au kutoa mazingira au kutengeneza maamuzi kutokana na nini, na maamuzi yanakuwa na ile constant time frame.
Na constant.
Baada ya kuzungumza hivyo, tukasema kwa maana yake ni kwamba kwa sababu ni hiyo, tukasema sasa ile process ya liquidation tunakuwa tuna observe katika constant time frame ili kuweza kubaini mwelekeo wa soko na sisi kureact katika situational time frame, si ndio? Tukasema pia kwamba kuna major constant time frame, tukasema kuna kuwa na monthly, alafu tukasema kuna hapo tukasema hizi na coordinate, ambapo monthly na coordinate na daily, daily na coordinate na 1 hour, 1 hour na coordinate na 15, week na coordinate na 4 hours, 4 hours na coordinate na 30, 30 na coordinate na 5 minutes.
Na week. Ndio.
Lakini sasa tukaja kusema kwamba hii 5 minutes pia inaweza ikafanya kazi na nini na zote mbili, ambapo ni 15 minutes na 30 minutes, ndio.
Na zote mbili. Sahihi.
Baada ya kuzungumza hivyo sasa tukasema kwamba sasa kutokana na mazingira haya tukiweza kutambua, tukasema lazima tuzigroup katika makundi mawili. Tukasema kwamba monthly ikiwa ndo constant, maana yake daily itakuwa situational, na daily ikiwa ni constant, 1 hour itakuwa situational, 1 hour ikiwa constant, maana yake 15 itakuwa situational.
Itakuwa situation.
Same goes kwa weekly, ikiwa ni constant, maana yake H4 itakuwa situational. Tukasema H4 ikiwa ni constant, maana yake 30 minutes itakuwa situational, na 30 minutes ikiwa constant, maana yake 5 minutes itakuwa situational. Na tukarudi katika point ile ile kwamba lazima tutambue kabisa kwamba 5 minutes inaweza ikafanya kazi na nini na hizi time frame zote mbili ambazo tutakuwa tunaziangalia siku saba kurefine.
Na time mbili.
Kwa maana kwamba maamuzi ya monthly tutategemea daily liquidation, maamuzi ya daily tutategemea 1 hour liquidation, maamuzi ya 1 hour tutategemea 15 minutes liquidation. Na tukarudi katika weekly, maamuzi ya weekly tutategemea 4 hours liquidation, maamuzi ya 4 hours tutategemea 30 minutes liquidation, maamuzi ya 30 minutes tutategemea 5 minutes liquidation. Same goes kama tulivyosema kwa tunaweza kuja kurefine pia katika 5 minutes, katika 15 minutes. Kwa hiyo unakuja kugundua hapa nazungumza tu zile key points, sawa, ambazo zinakuwa zinatupa sisi mlolongo tunakuwa tunauhitaji.
Sawa.
Baada ya kutambua hilo sasa, tukasema kwamba sisi ili tuweze kukaa katika ule upande sahihi wa soko, lazima tuweze kutambua sasa kwamba maamuzi yetu yatakaye katika mazingira gani. Sasa tukasema kama ni maamuzi ya kununua, lazima tukae katika areas of bullish liquidity, ambapo areas of bullish liquidity zinakuwa signified na higher highs, higher lows, higher highs, ndio?
Ndio.
This is the area of liquidity, na kama it's an area of bearish liquidity, sasa zinakuwa signified na lower low, lower high na lower low, ambapo hii inakuwa ni area of bearish liquidity.
Low, low.
Tukasema kwamba hizi area mbili sasa, moja sasa tunasema kwamba ndio tunasema kwamba ni hii inakuwa validated na higher highs. Tunasema hii higher high inakuwa ni validation na hii higher low inakuwa ni invalidation, kwamba in case hii low ikivunjwa, tunasema kwamba the whole bullish idea has been validated.
Invalidation.
Na the same goes hapa kwamba validation inakuwa ni hii lower low na invalidation inakuwa ni hii lower high. Hapa tunasema kwamba ikivunjwa maana price inakuwa invalidate the whole bearish idea. Tukasema sasa price inaporudi ndani katika haya maeneo, sisi lazima tuweze kuobserve ile process ya liquidation iliyofanyika katika haya maeneo, si ndio? Ambayo process ya liquidation sasa inaweza katupa sisi key ambayo inaweza katusaidia sisi, inaweza katupa sisi funguo ya kuweza kujua sasa tunafungua maamuzi ya aina gani kutokana na mazingira tunakuwa tunaangalia.
Sawa.
Kwa hiyo tukasema kwamba in case kama price ikirudi katika this area of liquidity, sawa, then ku observe process ya liquidation iliyofanyika ndani humu katika situation time frame yake. Kwa mfano tukasema mfano kama ni monthly, maana yake liquidation process tunaangalia ya daily. Sasa liquidation process ya daily iliyofanyika humo ndani, ambayo let's say katika bullish scenario inaweza ikawa iko hivi, si ndio? Sasa hii liquidation process iliyofanyika, price inaporudi ndani, price inachokifuata ni hizi areas of liquidity ambazo zimetengenezwa.
Sawa.
Elewa vizuri, eh?
Sawa.
Ambazo areas of liquidity ambazo zimetengenezwa, sasa price itazifuata, na ikishazifuata sisi tunaweza tukarudi sasa katika time frame ya tatu ambayo labda inaweza kuwa ni 1 hour, na kuangalia sasa kwenye 1 hour hii area of liquidity ya daily ina nini. Unaelewa vizuri, tukatumia point hiyo.
Nakuelewa.
Sasa kuna mtu mwingine sasa anaweza akasema mimi sitaki kurefine kwenye 1 hour. Let's say mwingine akamwambia kwamba bwana, mimi tu naweza nikachukua area kama ilivyo nikaweka stop loss yangu huku, kama anaweza akafanya hivyo, sawa, eh? Kwa sababu anakuwa hataki zile shida.
Sawa.
Unaelewa vizuri, eh? Kuna mwingine anaweza akaingia katika time frame ya maamuzi na akaweza kuangalia ile process nzima iliyofanyika na kwenda kuangalia katika 1 hour kuna nini, na katika 1 hour sasa price baada ya kurudi huku ndani hata utafuta engineer liquidity, ila atatafuta areas of liquidity za 1 hour ambazo ziko katika area of liquidity ya nini, ya daily, ambazo katika 1 hour maana yake atakuta tena na liquidation process ambayo ilikuwa inatengeneza ile bullish area of liquidity ambayo ndio hiyo ya daily.
Sawa. Daily.
Kwa anapoingia price inaporudi ndani sasa baada ya muda inakuwa inafuata hizi sehemu.
Yeah.
Pamoja kugundua sometimes price haifiki kwenye engineer liquidity, bro.
Okay.
Unaweza kwa sababu inakuwa inafuata hizi sehemu ambazo hazija liquidated. Kwa ile engineer liquidity tunasema kwamba it's just nini, ile ni concept ambayo inatumika kama it's a general concept. Sawa, eh?
Okay. Sawa.
Lakini at the end of the day tufuata ni liquidity iliyokuwepo ndani. Liquidity kama ni bullish liquidity inatafutwa katika bearish area, ndani bullish area of liquidity ambayo ni ya monthly, maana yake inapatikana katika this formation ambazo zinakuwa zimeform ndani. Unaelewa vizuri, eh?
Nakuelewa.
Lakini sasa kitu cha ajabu ambacho sasa kinakuja kwa pasua ni kwamba lazima uweze kutambua kitu kinaitwa troubled areas. Ambapo troubled areas zinakuwa ni zile time frames zilizokaa katikati au mbele ya time frame zako ambazo zinakuwa zireflect katika coordination yako. Umeelewana vizuri, eh? Kwa maana kwamba unapoangalia monthly na daily katikati kuna weekly, unapoangalia nano daily na 1 hour katikati kuna 4 hours.
Nakuelewa. Sawa.
Sasa kuja kugundua kwamba monthly area of liquidity tunategemea tuone shift ya daily, kwa sababu shift ya daily itaonyesha mabadiliko ya mapema wakati tunaelekea katika area of liquidity ya nini, ya monthly. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama tumetengeneza formation hii ili iweze kurudi hapa, lazima daily ianze kushift.
Yes.
Tengeneza ile formation tupate momentum ya kushuka hapa, na ikitaka kuondoka hapa lazima daily iweze kushift.
Kushift.
Tengeneza area of liquidity, price ije kutest na kufanya continuation, ndio?
Ndio.
Lakini unakuja kugundua kwamba daily haina nguvu compared na weekly, kwa maana kwamba daily inaweza ikashift, sawa, ikashift, lakini weekly ikawa haijashift. Kama weekly haijashift, maana yake movement ya daily lazima iwe mimba.
Okay.
Kama ni kweli. Sasa kwa sababu hii sasa hii weekly sasa inakuwa ipo kwenye coordination yetu, hatuioni. Unaona vizuri, kwa sababu hatuioni, hatuwezi tukajua kama ipo.
Sawa. Ndio.
Ndio unashangaa sometimes price ina shift afu inakuja na kupasua. Umenielewa vizuri, eh?
Ndio.
Na pia sasa ili uweze kutambua, unaweza kuja kutambua kitu kimoja kwamba katika hayo maamuzi unakuja kugundua sasa zile FTA coordination pia zinakuwa zina mtiririko wake, ambapo hicho sasa ndio kitu ambacho kukizungumza Na wewe kuweza kuelewa sasa kwamba wewe unataka ufanye nini na unachokifuata ni kipi. Kwa mfano, kuna trade moja sikumbuki kama nilipost, lakini ilikuwa ni ya NAS. Nilikuwa nimeingia, watu wengi wakashindwa kuelewa kwa nini niliingia. Hebu weka NAS 100 hapo.
Nas 100.
Nasdaq ile.
Nasdaq. Hii, si ndio?
Sijui broker gani unamtumia kwenye ya Global Prime ni mzuri ya. Sasa tukiangalia hii inaenda kwenye monthly.
Okay, monthly.
Ya. Sasa tukiangalia Nasdaq hapa, tukiangalia Nasdaq tunaona kabisa kwamba based on this price action tunaona mzigo umeshift hapa, si ndio?
Ndio.
Ikatengeneza formation mpya. Hii formation mpya inatengenezwa, maana price inabidi ishuke chini, si ndio?
Ndio.
Ishuke chini. Baada ya kushuka chini, baadaye irudi katika hii area. Lakini sisi siwezi kurudi katika area kuja kugundua kuna area of push liquidity imetengenezwa ambapo price lazima ije hapo kugrab more liquidity ili iweze kupata momentum ya kuelekea hapa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini sasa ili hiyo process ya kurudi hapa ifanyike, lazima tuweze kuona shift katika nini? Katika daily.
Katika daily.
Kwa maana sisi tutarudi kwenye daily sasa. Hebu nenda kwenye daily, tuende kuangalia sasa process iliyokuwa imefanyika. Ukiangalia kwenye daily, zoom hicho kipande cha mbele hapa ya. Sasa tukiangalia kwenye daily bwana, daily tutakutana na hii scenario ambayo imetokea hapa kwamba in order for price to come down, maana yake inabidi price iweze kuja kuvunja hii low hapo. Sawa? Eh? Ila so far hii low haijavunjwa
Ndio. Mpaka sasa hivi.
mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lakini sisi tunaweza tukapata mabadiliko ya mapema katika time frame ya chini yake ambayo ni 1 hour, kwa sababu lazima 1 hour iweze kushift. 1 hour ikisha shift sasa ndio tuanze kushift kwenye daily.
Ndio.
Ila kama 1 hour haija shift hatutakuwa na nguvu ya kwenda kushift kwenye daily, kwa sisi tutarudi kwenye 1 hour. Unaona sasa ya. Twende kule katika ile structure yetu. Yeah. So tukiangalia shift ya 1 hour tunakuja kuona kwamba price imeshift baada ya kuvunja hii low hapa. Mwanzo baada ya price kushift katika baada ya kuvunja hapa price inatengeneza high ikatengeneza low, hii high low high, si ndio?
Ndio.
Ikaja ikatengeneza low, si ndio?
Ndio. Ndio.
Baada ya low, baada ya muda fulani ikavunja ile level. Baada ya kuvunja hiyo level tunaona price ikarudi juu.
Ikavunja.
Price ilivyorudi juu tunaona kuna area of liquidity ambazo zilikuwa zimetengenezwa hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa wewe kawaida utaamini price inarudi kwenye engineer liquidity au unaogopa?
Ah, kweli. Kweli ni kweli kabisa. Imenitokea la kibao.
Lakini sasa lakini mimi sasa nitaangalia, je, kuna process yoyote, kuna ile area of liquidity ziko ndani ya hii sehemu ambazo hazijaguswa.
Eh.
Kwa mimi sasa hii nani wako inaweza kukata?
Ah. Kukata. Jaribu. Wapi hapa?
Ya, kata hapa. Na mimi nataka nione hichi kipande, kata hapa. Hata hapo sio mbaya, hata hapo popote kata hapo.
Eh, jalipia.
Ah, bado hujalipia. Ya.
Eh.
Sasa unataka uje kuzoom hapa katika 15 lakini.
Inaona nakataa kuna nili. Ngoja tufanye hivi.
Ya, sasa sikiliza. Highlight hapo. Kama unaweza kupa highlight hapa itakuwa vizuri. Weka hata kibox kile.
Tufanye hivi.
Ya, tubadilishe rangi.
Kwenye 15 minutes eh?
Ya 15 ya. Nenda pale kwenye kile kisehemu. Ehe, sasa hebu zoom hiyo sehemu katika 15 hapo. Ewa, sasa ukizoom hapo unakuja kugundua kwamba kulikuwa na area of liquidity hii hapa ambapo ni ya 15 haijaguswa. Sasa imark hiyo level hapo.
Okay. Wapi kwa hapa au juu kabisa?
Nadhani hiyo hapa hapa, hii hapa, hii ndio area of liquidity.
Hapa hapa.
Hapa hapa. Ehe.
Ah, kuiona kwa.
Ukishamark hiyo level sasa. Alafu wewe stop loss yako inaweza ikakaa hapa juu tu.
Yaani hiyo kujua kama area of liquidity. Ah, ni eh.
Yaani ndio yaani hii ni area of liquidity, utapoiangalia vizuri nenda katika line chart. Fungua line chart hapo utanielewa vizuri kabisa. Weka line chart hapo. Si unaona?
Ah, okay. Ah. Okay, nishakuelewa. Yes. Nilikuwa nimefikiria engineer liquidity, area of liquidity ni sahihi kwa sababu hii hapa iko top.
Umeelewa? Area of liquidity, yes. Price haifuati engineer liquidity, price inafuata areas of liquidity. Ila kwa sababu kunakuwa na engineer liquidity zipo katikati, watumie further kama further most deviation, maana price ikifika inachukua zote.
Eh.
Kwa sasa rudi katika time frame yako ya daily ile ambayo tulikuwa tumeanzia.
Ah. Ah. Okay, sasa maana kama hii ni area of liquidity maana yake hii sinabidi kae hapa.
Ikae okay.
No, yani no, inachukua ikae hapa hapa katika ile liquidity, yes, inakuanzia hapo ili usihangaike.
Kwa chini hapa. Ah, okay.
Alafu chukua hii nyingine, chukua tena mstari, weka hapa kama stop loss yako.
Hapa juu, si ndio? Hapa hivi.
Yes, hapo hapo ya.
Hapa sawa.
Arudi kwenye daily sasa. Na nenda kaangalia price ilichokifanya. Unaona ilipoenda kutest.
Ah, sahihi kabisa.
Umeelewa vizuri eh? Kwa wewe ungeangalia engineer liquidity ya wana iliyokuwepo hapa.
Eh,
Ila mimi ningeingia hapa juu zaidi kwa sababu kinachofuata sio hiki. Kinachofuatwa ni hizi areas of liquidity. Kwa hiyo maana yake kuangalia engineer liquidity yako, kinachofuata ni zile areas of liquidity zilizokuwepo huku ambazo hazionekani kwenye time frame yako.
ndio. Ah, okay. Sasa mimi nilivyokuwa naelewa, samani kidogo.
Unaelewa? Generally, no, generally ulichokuwa unakielewa wewe kipo sahihi kabisa 100%.
Okay.
Sawa? Eh?
Eh.
Ila sasa the more you advance inabidi sasa kule utoke ili kuweza kujua sasa engineer liquidity hii itakubali au itafeli, kwa sababu sometimes ukuta hizi areas of liquidity zote zishachukuliwa, wakati zinajitengeneza zinajiconsume kama hivi, maana yake there is no liquidity katika ile eneo, kwa price ikirudi haina cha kuchukua, inavunja.
Mm. Ndio. Ah, okay.
Yeah. Sasa hapo ndo tunaingia kwenye somo linaloitwa FTA,
Mm.
Fast Troubled Areas, ambazo hapa sasa ndo tutakuja kutambua kwamba hizi shift pia zinatakiwa ziwe validated na shift pia lazima ziwe kuwa refined kutokana na mazingira tunakuwa tunaangalia sisi ndani ya soko.
Kwa sababu mimi wakati mwingine nilikuwa nikifanya hivyo, labda natoka month naenda daily, naenda week, naenda 15 minutes. Sasa nakuta mle ndani ya zile liquidity, ile of liquidity nakuta hakuna labda head, hakuna labda hiyo liquidity engineering wala hakuna hiyo flip liquidity. Sasa nikajua sasa humu ndani ikija, kwa mfano hivyo vitu vikiwa vipo, price inafanyaje? Kwa hiyo narudi ilipofika pale inabidi niangalie nanilii, wanasema niangalie nini? Niangalie shift katika ile point ilipofika pale. Kama hivyo vitu sijaviona nyuma, pale pale point ilipofika bidi niangalie tu shift sasa. Ah, sasa ndo nimeshangaa tu wewe hapo umeenda kwenye hii time frame ndogo katika kale ka area of liquidity ufika pale ukachukulia ukachukua
Yeah, sasa yani yes, kwa sababu kale ka area ya na hizo areas of liquidity zina utaratibu, kuna nyingine zinakuwa filled, at least ikiwa filled less than 50% inakuwa ina ubora zaidi compared na ikiwa imekuwa filled na zaidi ya 50% of the structure. Kwa hiyo mimi nadhani tukizungumzia FTA utaelewa kwa detail zaidi, afu katika section itakayofuata itakubadilisha na utaachana na engineer liquidity.
Sawa.
Engineer liquidity hebu waachie watoto kwanza.
Ah,
Yeah. Hapo ndo utaelewa kwa nini some entries sisi tunazichukua alafu unakuwa ni engineer liquidity.
ndio.
Unanielewa eh?
Ndio.
Yeah. Hiyo ndo sababu kubwa, kwa sababu price haifuati engineer liquidity, ila inafuata areas of liquidity ambazo zipo katika ile formation ambayo unakuwa unaangalia wewe. Ili uweze kuelewa, lazima uweze kuelewa troubled areas kwanza.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, kwa mfano sasa kuna sasa muda yenyewe time left imenimaliza muda.
Yeah, ndo. Yeah, ila yani sio issue.
Mm.
Mimi kuna video nitakutumia ya FTA.
Okay.
Nitakutumia tu katika Telegram yako, iangalie, urudie mara kwa mara, alafu I guess itakuwa imehata some ideas katika kichwa chako na kuweza kuelewa vizuri zaidi.
Ah.
Alafu next katika review inayofuata sasa tutaizungumzia vizuri zaidi in more details.
Mm. Mm.
Then from there sasa ya hata kwenye kurefine trade zako na kufanya maamuzi yako kidogo itakuwa katika ubora.
Ah, sawa brother.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah. Lakini nadhani kuna kitu utakuwa umeshaelewa kwa nini you have to focus on the logic kwanza, you have to focus on the criteria zilizokuwa zinahitajika. Then from there everything else kinakuwa kinafuata.
Sawa bro, haina noma, nashukuru.
Yeah, basi wewe pambana, utanitumia ile recording.
Sawa, haina sawa, sawa, haina shida.
Sawa? Haya, basi mimi ngoja nikutumia hiyo session ambayo nilikuwa nimezungumzia FTA, alafu nadhani tu mengine tutajua baada ya hapo.
Sawa, haina shida. Sawa, haina shida. Nashukuru bro.